Watu wengine 12 wameripotiwa leo kufariki kutokana na makali ya ugonjwa wa COVID-19, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi kuwahi kuripotiwa nchini tangu kuzuka kwa maambukizi ya kwanza ya ugonjwa huo miezi 4 iliyopita. Kufikia sasa watu 250 wamefariki kutokana na ugonjwa huu nchini, huku watu 397 wakiripotiwa kuambukizwa virusi hivyo nchini katika muda wa saa 24, huku hofu ikitanda kuwa huenda ugonjwa huo ukaathiri zaidi nchi. Wizara ya Afya sasa imewahimiza wazee na wale walio na magonjwa mengine kula lishe bora kama njia moja ya kuimarisha kinga yao ya mwili dhidi ya virusi hivyo. Mwanahabari wetu Purity Museo amefuatilia taarifa hiyo kwa karibu na hii hapa taarifa yake.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini imefikia 14,168 baada ya watu wengine 397 kuambukizwa virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Wakati wa muda huo huo, Wakenya 12 wamefariki kutokana na virusi hivyo, hii ikiwa idadi kubwa zaidi ya vifo vya korona kuripotiwa siku moja na kuongeza idadi ya waliofariki nchini kutokana na COVID-19 hadi 250.
From the 397 cases that we are reporting today, 389 are Kenyans and 8 are foreigners. Males comprise 236 and females 161. Again, the youngest is a 1-year-old infant. The oldest is 90 years.
Wizara ya Afya sasa imewahimiza wazee na wale wenye magonjwa mengine kula lishe bora kama njia moja ya kuimarisha kinga yao ya mwili dhidi ya virusi hivyo.
Nutrition deserves special attention because as people reach older age, the correct diet is essential for their good health, more so than at younger ages. Healthy aging is associated with physiological, cognitive, social, and lifestyle changes that influence dietary intakes and nutritional status.
Kutoka visa 397, Nairobi imenakili visa 239, Kiambu imenakili visa 33, Machakos visa 27, Nyeri visa 17, Busia visa 16, Nakuru na Mombasa visa 12 kila moja, Kajiado visa 10, Migori na Uasin Gishu visa 8, Kericho visa 5, Narok na Laikipia visa 3 kila moja, Kisii, Nyandarua na Lamu kisa kimoja kila moja. Wagonjwa 642 pia wamepona maradhi hayo, wakiwemo 587 waliokuwa wakishughulikiwa nyumbani na 55 waliokuwa wakihudumiwa hospitalini. Idadi ya waliopona nchini sasa imefikia 6,258. Mnamo siku ya Ijumaa, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukutana na magavana kujadiliana kujiandaa kwa kaunti mbalimbali, huku janga la ugonjwa wa korona likiathiri kaunti 44 kufikia sasa. Purity Museo, Darubini, Nairobi.